Huku ulimwengu ukiadhimisha siku ya uhuru wa wanahabari, wanahabari wamejitokeza kukashifu kukiuka kwa uhuru wao nchini. Kulingana na rais wa baraza la wahariri nchini Zubeida Koome, wanahabari wana haki ya kuzuru maeneo tofauti ili kutafuta habari. Alisema haki za wanahabari zilikiukwa kwa kuwakataza kuingia katika msitu wa Shakahola.
These rights are threatened by forces who want to control what the public should know and at the same time impose restrictions on what information journalists can access. Here, for example, we see deliberate attempts to stop the media from pursuing certain stories. The latest instance in Kenya is the recent decision by the government to deny journalists access to the horror scene in Shakahola village in the coastal region, where more than 100 bodies have been exhumed in suspected cult deaths.
Habari nchini yanakumbwa na matatizo ya kifedha, jambo ambalo linasababisha kucheleweshwa kwa mishahara.
Is the issue of media sustainability. Media houses in Kenya and Africa are facing serious revenue challenges, some bordering on the extreme. Unfortunately, journalists are taking the brunt of this unfortunate situation, which has seen salaries delayed for months. There is need to find new regulatory levers to encourage innovation, beat off exportation of advertising revenue while serving public interest.
Serikali nao kupitia kwa Wizara ya Teknolojia na Mawasiliano imeahidi kuweka mikakati mwafaka ili kulinda haki na uhuru wa wanahabari.
My ministry, and of course by extension the entire Kenya Kwanza government, will continue to defend the freedom of the media alongside other civil liberties.
Samuel Kilonzo, Undugu TV.